Uhali gani mtazamaji wa UTV? Nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Hapa nimetembelea maeneo ya Magomeni Mikumi, na huu ni mtaa uliosheheni mafundi friji pamoja na AC. Ukitazama kwa mbali unaweza kudhani AC hizi zimetelekezwa ama huenda zimeisha muda wa matumizi, lakini vifaa vyote hivi unavyoviona hapa vipo sokoni. Na hapa ni eneo la mafundi friji pamoja na AC, ambapo hujishughulisha na uuzaji wa AC na friji used, yaani zilizotumika, na pia huuza spare mbalimbali, na ndiyo maana na kueleza hakuna kinachotupwa hapa. Kazi kubwa wanaoifanya ni kununua AC hizi zilizotumika kisha kuzifanyia maboresho mbalimbali ili kukaa katika ubora wake na kisha kuwa tayari kuingia sokoni. Zikifika hapa huanza kutazamwa ili kubaini changamoto mbalimbali. Kwanza nazungumza na Musa ambaye ndiye muasisi wa kazi hii.
Kwa sababu nimeamua kujikita vitu vya hisia na friji. Najua nilipomaliza shule tu, kitu cha kwanza kabisa, kwanza nitaka kwenda nje ya nchi. Baada ya kumaliza form 4 nikataka kwenda nje ya nchi. Baada ya mipango kwenda nje ya nchi kufeli, ikabidi nirudi tena form 5. Baada ya hapo nikataka kwenda nje ya nchi. Baada ya hapo babangu mdogo akanichukua akaniweka upande wa masuala ya friji. Kwa hiyo nikawa na dili akileta mzigo kutoka nje ya nchi, mimi ndio kama vile namuuzia zile friji zake na compressor za friji. Japo ilikuwa haijajikita sana kwenye spare za friji moja kwa moja. Ilikuwa ni spare za compressor na friji. Kwa baada ya kufanya kazi pale kwa ndani ya miaka 10, kufanya kazi upande wa friji tu. Kwa hiyo nilipotoka hapo nikarudi sasa. Baada ya kuachana na yeye akanipa mtaji, bana mtaji wako hapa. Nikarudi kwenye biashara za kawaida. Biashara za kawaida ambazo nilizorudi tayari nimeplani tena, maana naona friji inahitaji biashara, masuala ya friji yanahitaji mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo ikabidi nikajikita kwenye ile hela aliyonipa kwenye biashara kutokana na mtaji wangu uliokuwa nao. Kwa hiyo ni lazima nianze tena kufight, kwenda kutafuta maharage kuleta mjini kuuza, kazi ikawa ngumu. Nikaanza kwenda kuchukua mchele kuleta mjini kuuza, naona bado kazi ngumu. Nikatoka hapo, yani biashara iliyokuwa mbovu kabisa siwezi kuisahau katika maisha yangu ni biashara ya mkaa. Kwanza ina usumbufu, alafu hawajui wala wanaosumbua. Lakini biashara ngumu sijawahi kuona.
Baada ya kuuza mkaa na mtaji kupotea kusikojulikana, aliamua kufuga vifaranga vya kuku, na baadaye mtaji aliyobakiwa nao aliamua kufungua ofisi ndogo ya kuuza vifaa mbalimbali vya friji.
Nikaja Magomeni, nikaja kuwatafuta wale wanangu nilikuwa nawapa kazi kipindi hicho, nauza mimi pale friji. Maana nilikuwa siwezi kutoka kwenda site, inabidi niwatafute vijana wale niwape kazi. Nikamwambia wanangu nimerudi. Ah, Musa umepotelea wapi? Nikasema wanangu, sijua pale niliacha kazi, kwa hiyo nimerudi tena kivingine. Ehe, unasemaje Musa? Nikasema nataka kuna eneo nilipata Magomeni Mikumi, lakini naona papo nje kidogo. Nataka nifungue vifaa vya friji maeneo yale. Wakaniambia kule bwana unapotea. Chukua kiofisi kile pale. Yule dada alikuwa anauza mkaa pale. Kiofisi yenyewe kidogo kidogo kama futi 3, yani upana kama futi 4, urefu kama futi 6. Akasema anzia tu pale. Kama vile alikuwa ananipa baraka hivi. Kwa ikabidi mimi nikachukua ile eneo, nikarekebisha na nini. Kodi nikambembeleza yule mama. Kodi ilikuwa nataka 40,000, nikambembeleza mbembeleza hadi 25,000. Uone sasa yani ofisi ya 25,000 ina ukubwa gani. Akawa amekubali, nikamlipia hela miezi 6. Alikuwa mna geti, nikamwita fundi wa geti, tukadesign geti pale ujanja ujanja, tukaweka. Kazi zikawa sasa tena bado kusubiri ule mzigo ufike.
Kwa mzigo nikaja kupata ndani ya miezi 6. Sasa ndani ya miezi 6 wanza wakulu kuku wanaishije, afu mimi mwenyewe na familia tunaishi vipi? Ndio ilikuwa kipengele hapo. Sasa Mungu wa ajabu sana. Ni kwamba hiyo miezi 6 mimi nasubiri mzigo, nilikuwa ningepata kazi ya kutengeneza friji. Ikiisha ile hela ile ndio napata kazi nyingine. Unaona muujiza huo. Kwa nilipoanza kazi rasmi ndio hapo nikaanza kuuza hiyo vifaa vya compressor za friji. Tulipoanza kuuza compressor za friji, hapo mtaji sina ni huo huo. Kwa nikawa nawabembeleza wale vijana, nilikuwa nawapa kazi, nimepata kazi njoni mnunue. Kwa nikipata ile hela naenda mjini nanunua vile vifaa vya kutengenezea friji sasa kama bronze, kopa. Mara chukua kopa 5, filter 5, valve 5 kuja na naweka. Wakija nawauzia.
Pamoja na hayo yote, aligeuza changamoto kuwa fursa.
Wajua Mungu bana, Mungu fundi. Na sio Mungu asiamini Mungu yupo, kwanza aamini Mungu yupo. Kwa sababu mimi nigeuza yale maneno kuwa dua. Kwa kila mtu akija pale akinisema na nini akitukana, mwingine anakuja kutukana anaondoka tu. Umeona? Namwambia Mungu, naomba siku moja mimi itanue hiyo ofisi. Nipe vitu vijae viwe vingi na biashara iweze kwenda vizuri. Na ni kweli Mungu alitenda muujiza. Na ndio maana hata jina nililojipa pale ni fimbo ya Musa. Yaani kama muujiza yani. Yaani ndio kama vile maajabu sana. Kwa hiyo ikawa nikaanza kuzoeleka na wale Wahindi, wateja kwangu ni wengi kuliko vifaa nilivyo navyo. Haya, Mungu tena wa ajabu, kuna vile vitu vya used marketing mafundi tunajua kabisa ukichukua hichi mteja akikuletea hichi ukinunua unaweza ukauza hivi ukapata 5,000 10,000. Kwa nikamove hadi leo hii sasa nikatoka tena kwenye vifaa peke yake vya friji nikahamia upande wa vifaa vya AC pia. Kwa ugumu uliniwia ulikuja pale kwenye vifaa vya AC na AC zenyewe. Lakini nilikuwa sina elimu nayo. Kwa hiyo ikabidi nitafute, wanasema ngazi ya cheti. Ngazi ya cheti ni kwamba nikawa fanya kazi ifika usiku nikamkamata mwalimu akawa ni teach sasa vile vitu namna gani ya kufanya, namna gani ya kuwasha, umeona? Sababu nilijikuta wateja wale wanaokuja sasa kununua tena vifaa vya AC kama pipe ambao tayari nilikuwa nishaanza kuziingiza, wananishawishi niweke na AC. Kwa hiyo nikaja nikajua, nikamaster. Matokeo yake sasa hivi ukweli kabisa kwa vifaa vya friji na AC used, sio kuwa najisifu, sipendi kujikweza, lakini imani kwa Tanzania nzima ukiwafuata mafundi 10 labda wanijua wawili au wanijui mmoja au wote wanifahamu.
Hapa ndipo hatua ya kwanza huanza. Mara baada ya kupokea, ni lazima waifungue ili kujua tatizo liko wapi.
Ndio sehemu ambayo kinachokaa kifaa ambacho kinahifadhi gesi ambayo ndio kompresa. Kwa hiyo tukishahakikisha kama hivi terminal zetu ziko vizuri, hapo ndo tunaenda kuna zoezi la kuwasha ili tuangalie AC yetu ina ubovu gani. Tunaweka kifaa chetu hapa kinachotujulisha kama AC mbovu au nzima. Hichi hapa kinasaidia kama AC ni mbovu kitapandisha MC, kwa hiyo pale haraka sana utawahi kuzima. Hapa tunawasha. Hapo tutazima hii hapa. Kwa hapa sasa tatizo la kwanza kompresa ina hamu. Kwa hiyo tunatoa kapasita hii tunabadilisha kifaa kingine. Hapa kuna matatizo kama umeme unashuka, tuseme bwana umeme unashuka. Kama umeme unasimama 100, 190 mpaka 180, IC inapelekea kuwa mbovu kwa sababu umeme unaweza ukashuka. Kwa hiyo unavyoshuka umeme unavyorudi. Kwa hiyo unaweza kukuta kompresa bado imechemka, kwa hiyo maana yake kompresa ikapelekea kuhama, mwisho wa siku kompresa ikapelekea kufa. Kwa hapa tunabadilisha hichi kifaa, tunawasha hapa. Kwa hapa tunawasha tena. Hapo imewaka hapo. Kwa hiyo shida kubwa hii mashine ilikuwa ni kapasita ambayo ndio inawasha hiyo kompresa ya ndani. Kwa hiyo kama kapasita ni mbovu inapelekea kompresa kuhama au isiwake. Itawaka feni kompresa haiwaki. Kwa hiyo mteja anaweza kadhania AC inawaka kumbe haiwaki. Kapasita inaweza ikawa mbovu kama hivi. Kwa hiyo ukibadilisha kapasita ndio kama hivi imevyoamka inakuwa AC bado ni nzima.
Kuhusiana na vumbi, sababu IC kila baada ya miezi mitatu, kama ikiwa IC mpya miezi 4 inabidi ufanyie service. Ikiwa IC used umekuja kununua kama sisi hapa, tunaifanyia service ndio tunaiuza kwa mteja. Ila mteja pia anapokuja kununua IC tunamshauri kila baada ya miezi mitatu afanyie service ya IC. Kwa hiyo ikipita miezi mitatu AC itaanza kupunguza ubaridi. Kwa hiyo kila mtu anapokuja tuseme bwana, baada ya miezi mitatu afanyie service ya AC. Anapokuja kuifanyia service kwako mteja, inabidi anakuja na gesi kidogo ya kuongezea. Gesi yani gesi, ukaji wa gesi unaweza kata miaka 2 hata miaka 3, ila tuseme bwana, pale unapofanya service inabidi kila fundi anapokuja kufanya service aje na gesi ya kuongezea. Sio anafanya service afu anaondoka, hapana. Inabidi anapokuja kufanya service inabidi anakuja na gesi kidogo, akimaliza kufanya service anaongezea gesi kidogo, ndo fundi anaondoka.
Mizigo wanayoipata ni ile iliyotumika, hivyo kila AC inakuja na changamoto yake. Wao kazi yao ni kutengeneza na pia waweze kuziuza tena.
Huwa tunaletewa mizigo kutoka ubalozini, make wenyewe baada ya miaka kadhaa huwa wanabadilisha mashine. Kwa hiyo mashine kama hizo tunaletewa kama sisi. Sasa kuna mashine ambazo zimeonekana ziko tayari, mtaziona hapo baadaye. Lakini pia kuna mashine ambazo tulizitesti, kwa sasa hivi tunazirudia kwa mara ya mwisho ili tujue tunazifanyaje. Sasa mashine kama hii inaonekana ina shoti. Na shoti ya kwanza kabisa kujua kama ina shoti, kuna kitu kimoja hapa ni MC meter. Hii ndo ambayo inaonesha kwamba hii mashine ina shoti, kwa sababu ikiwa hii compressor na winding ndani. Kwa hiyo winding ikiwa ina shoti lazima iwe ina sense na vitu vyote ambavyo vipo kwenye hii bodi, kwamba ukiipa umeme hii mashine nzima yote inakuwa na shoti, kwamba ukiigusa unaweza ukarushwa. Kwa hiyo ili kutambua hiyo kama na hii mashine ina uwezo wa kuleta shoti hata kama ikiwa imefungwa kwa mteja. Kwa hiyo hapa naonesha hii compressor winding yake ya ndani na mawasiliano pamoja na hii bodi nzima. Hapa nikiweka hapa itasoma. So unasikia eh? Hapa hii mita ndio inaonesha kama ina shoti kwa sababu ina alarm. Alamu yake hii ndio inatambulisha kama hii mashine ina shoti. Ikiwa kimya huwa haitambulishi kama hii, kwa sababu winding ya ndani imetouch kwenye bodi nzima ambayo inaleta mawasiliano kwamba ikiwashwa hii compressor ile shoti inashika mashine nzima hii, kwamba hata ukigusa hapo utafanyaje? Utatetemeshwa. Kwa hiyo hii compressor ni mbovu kwa tafsiri, kwamba nikiweka hapa inasoma, unaona? Nikiweka hata kwenye bati itasoma, nikiweka hata huku inasoma. Kwa hiyo hii compressor ni mbovu. Sasa kitu kama hiki kikiwa kibovu kwetu, kitu kikubwa ambacho tunakiangalia kwetu kama tumeletewa, tunaangalia appearance ya mashine yenye jinsi ilivyo, kwamba je, tunaweza kuweka tena sokoni? Kitu gani ambacho kinatufanya kiwe bado tunahitaji mashine? Ukiangalia hii mashine bado ina muonekano mzuri, inafaa hata kufunga compressor nyingine. Kwa kitu kikubwa ambacho tunaangalia ni fence za hii mashine, condenser hii jumla jinsi ilivyo, yani kwamba haijavuja, haina leakage sehemu yoyote. Kwa hiyo mashine kama hii tuna uwezo wa kubadilisha compressor hii ambayo inaonekana kwamba imeungua. Tunabadilisha compressor kama hii hapa, ambayo hii ni size ya hii mashine. Kwa hiyo tunachokifanya tunatumia moto kama huu hapa. Tukishamaliza hapo, hii compressor yetu kwa sababu tushasema tayari ni mbovu, tunaifungua.
Kwa hiyo hii compressor ni mbovu, tayari imeshatolewa kwenye bodi, tayari kwa kuweka compressor nyingine ambayo ni nzima. Cha kwanza kabla ya kufunga compressor hii, kuna vitu ambavyo inatakiwa ichekiwe ili kujua kwa hatua ya kwanza kabisa kujua kama hii compressor ni nzima. Cha kwanza una test compressor yako kabla ya kufunga. Hii ni capacitor ambayo inafanya starting kwenye hii compressor. Hii ndio inawasha hii compressor yetu. Kwa hiyo hapo cha kwanza tunawasha compressor yetu. Hapo tunapima compressor yetu. Kitu cha kwanza kuamini kama compressor yetu ni nzima, tunaimanishwa na hii MC meter ambayo hii inapima kama ni hii compressor ina short. Hii inatuambia compressor kama ni IMC. Hizo ni sababu ambazo zinaweza kusababisha hii compressor isifanye kazi. Kwa hiyo kitu ambacho tunaangalia ni MC. Kama hivi tukipima hapa kitaalamu compressor yetu iko sawa. Kwa sababu ingekuwa kama ni IMC nalo ni tatizo la ubovu. Ingesoma hapa ingesoma labda MC 10, MC 15. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni MC kubwa ambayo yani compressor haifai. Kwa hiyo hii compressor yetu ni nzima. Tukishamaliza test hivi vipimo kama hivyo, compressor yetu natakiwa tuongeze oili. Gesi inapokuwa kwenye mashine kama hii inakuwa na oili katika ile system yote. Kwa hiyo mtu anapokuja kukata compressor kama hivi na ikiwa na gesi ndani huwa inapoteza oili. Kwa uchache wa oili ambayo inapoteza sio nyingi sana na ambayo inabakia kwenye compressor. Yaani inabakia kwenye compressor ni nyingi tofauti na ile ambayo inakuwa imetoka pamoja na ile gesi. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunaongeza na hii kitu ambacho kinasaidia oili. Oili hii inaendeshwa na mfumo wa, yani compressor hii inaendeshwa na mfumo wa oili. Kama compressor itakuwa haina oili ya kutosha kwenye compressor, basi compressor hii inaweza ikawa inaenda inatoa, yani ubaridi ndani unakuwa hamna kwa sababu haina oil. Kwa hiyo hii oil inasaidia katika mzunguko wa winding yenyewe ndani. Kwa hiyo hii oil inasaidia kwenye hii compressor, ndio maana tunaongeza. Tuna flush hii body kutoa kama kuna uchafu au kitu chochote, labda chembe chembe za mchanga kama zipo ndani ya hii bodi, kwa sababu system inataka iwe safi inapopita gesi, isiwe na uchafu, labda michanga au vitu vingine vyovyote vya uchafu. Kwa hiyo kama hivi umeona kama hivi inatoa hapa tunasafishia gesi. Simuona oili kama hivi inatoka na uchafu, inatoka na uchafu ambao upo kwenye system. Kwa hiyo hivyo tunasafisha. Sasa hapo uchafu wote umeshatoka humu. Hii oili kama unavyoweza kuona inatoka na uchafu mwingi kwa sababu compressor tuliotoa tayari ina shida. Kwa hiyo hapo bodi yetu safi ipo tayari kwa kufunga compressor nyingine. Kwa hiyo compressor kama ambavyo tumetesti, tumeiona compressor ni nzima, inafaa kufunga kwenye bodi yetu.
Tukizungumzia kompresa kama kompresa, kompresa zinatofautiana kwa sababu kompresa ya friji zipo na naweza nikakuonyesha mfano jinsi zilivyo, lakini zinatofautiana kwa sababu ya ukubwa na size. Kompresa ya AC ukubwa wake tofauti na friji. Za friji ziko yani ni size ni ndogo sana tofauti na hizi za AC, kwa sababu AC tunaanza horsepower moja. Kwa hiyo tofauti yake iko hapo. Kwa hiyo ya AC huwezi kufunga kwenye friji kwa sababu ya AC yenyewe inaanzia ni horsepower 1, horsepower 2 na kuendelea.
Kwa hiyo naangalia hii mashine yangu ni saizi gani, MC hizi ambazo ndio kitaalamu tulizozisomea ni sawa, ndio zenyewe tunazipata. Unaiacha ile mashine inatembea hata dakika 20, 15, inarani vizuri, MC zile zile zimebalance. Kwa hiyo unajua kabisa unahakikishia hii mashine ikienda kwa mteja haiwezi kumsumbua daima. Kwa hiyo unabakia unamshauri mteja kiafya, atakaye baada ya miezi mitatu minne afanyie service ya AC yake, kwa sababu endapo anapofanya yeye usafi ndani kwake kuna vumbi jepesi yeye alioni, ile mashine inavuta. Kwa hiyo ikivuta ile mashine ndio inakuwa kama hivi. Humu ndani ukiangalia vizuri utaona kuna uchafu. Kwa hiyo mashine bado haijafanyiwa service. Na kwa sababu imetoka moja kwa moja huko, sisi tunaweka hapo, tunaichaji, tukishamaliza tutaifanyia service mashine. Hairuhusiwi mashine kumpelekea mteja ikiwa hivi kiafya. Tunasema kwa nini haitakiwi kwenda kwa mteja ikiwa hivi? Inaweza kumsababishia mteja flu, ambao ndio tunasema mafua. Kwa hiyo kumsababishia mteja akawa mafua mepesi, ajue anapatia wapi. Kumbe akilala nyumbani kwake katika AC yake ile ndio inasababisha anapata ile mafua. Akiwa ofisini kwa sababu anatumia AC anapata mafua. Kwa akitoka anajiuliza, mafua mimi napata sehemu gani? Mbona sikai sehemu yenye vumbi? Kumbe kuna kifaa ambacho yeye kinasababisha ambao ni AC, sawa, ambao inasababisha yeye aweze kupata baridi, kumbe ndio inamsababishia matatizo ya kiafya. Tunauzia hadi mafundi, maana unakuta mwingine ni fundi, kaenda kwa mteja anataka mashine mpya. Na kama kaenda kwa mteja anataka mashine mpya, fundi anaangalia uwezo au pesa aliyokuwa nayo yule mteja. Anamwambia nataka mashine mpya kiasi fulani nitapata. Kwa fundi inabidi amrudi kumshawishi kwenye used. Anamwambia una used nzuri ambayo hata ukiiweka muonekano wake ni kama mpya. Ndio kama AC hapa. Ukiangalia hii AC ukafungua na ile AC kwenye box ukaiweka hapa pamoja, unaweza kusema zote ni mpya kutokana na muonekano wake bado upo vizuri. Kwa hiyo ukichukua hii AC ukaining'iniza juu, maana yake utapata muonekano wake, hata mtu yoyote akifungua mlango akiingia ndani, iwe ofisini au nyumbani, atajua wewe uliweka AC mpya, sio AC used.
Unafuu wa bei ndio unaowaleta wateja kwa Bwana Musa. Na hapa naongea na fundi ambaye huja mara kwa mara kununua gesi.
Mimi naitwa Saidi Madogoli. Nimekuja kununua gesi ya friji. Mimi ni fundi friji AC. Sema vifaa vingi napata kwa Bwana Musa hapa kwa sababu anatuuzia kwa bei nzuri, kwa bei rahisi kidogo tofauti na wenzetu wanavyotuuzia. Kwa tunakimbilia hapa. Naona kama hapa hiki hapa hiki. Hapa ja kununua gesi shilingi 3000 hapa. Lakini sehemu nyingine utaambiwa 5000 kwenda juu mpaka 8000. Unaona tofauti hiyo? Kwa kwamba kuna urahisi fulani tumerahisishiwa, ndio maana tunakimbilia hapa.
Malengo ya Musa ni kuunganisha mafundi wote nchini, jambo ambalo ameanza kulitekeleza ili kupata tenda ambazo zitawezesha wanachama kufaidika na kutambulika.
Tunaandaa program maalum ya kampuni ya Umoja, tutataja ya kampuni ya Umoja Tanzania nzima. Itakuwa rahisi kupata mikopo ya serikali sio kuwa na riba, na tunatarajia mama, kwa sababu yupo sisi vijana pamoja, na kuna hela zinatolewa manispaa kwa niaba ya mikopo ya vikundi vya watu ambao wana ujuzi. Kwa tunapenda kusema kuanzia leo tupo.
Mpaka hapo sina la ziada. Kumbuka tu ujuzi wako ndio mtaji wako. Jina langu ni Mkwaji Masatu.